Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inatoka kwa moja kati ya watu ambao wako karibu na WCB. Huyu hapa ni moja kati ya machoreographer au dancer wa Diamond Platnumz. Amekuja bwana na kufunguka kitu ambacho kinaonyesha kwanza kabisa, ukitazama huu ujumbe nitakuelezea vizuri kabisa ili uelewe. Kama kawaida tunavyofanyaga hapa Drama TZ, huwaga tunaviangalia hivi vitu kwa jicho la tatu ili tuweze kujua kabisa kwamba undani wa hili swala ni nini. Na hii posti ambayo ameiweka Mose Iyobo bwana baada ya kutoka kwa ngoma ya Diamond Platnumz inaonyesha kabisa kwamba wamekubali kushindwa. Hiyo ni moja. Nitakuelezea vizuri utaelewa. Lakini pia vile vile ni kwamba hii bwana imetokana na issue nzima ya kusambaa katika mitandao ya kijamii kwamba ngoma ambayo ametoa Diamond Platnumz hivi karibuni sio ngoma kali kabisa, kwa sababu hapo mwanzoni bwana watu walikuwa wanadai kwamba Harmonize bwana amefanya kazi na vijana wadogo wakina Mabantu, ile ngoma yao ya Utamu remix, lakini ngoma inafanya vizuri na vile vile Harmonize mule ndani bwana akaumiza video kali, audio kali na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa kwa upande wa Diamond Platnumz naye pia akaamua aje kutoa ngoma yake. Sasa hii ngoma ambayo ameitoa Diamond bwana, nadhani tunaifahamu ngoma ambayo ameitoa Diamond Platnumz inafahamika kwa jina la Unachezaje. Sasa hii ngoma bwana, watu wengi sana wameizungumzia vibaya, wamesema kwamba ni ngoma kama vile ameimba Baba Levo, yani ngoma ukiisikiliza ni kama vile Baba Levo ndo ameandika ile ngoma, na ni ngoma ambayo mule ndani hamna kitu chochote ambacho kimeimbwa ambacho ni serious sana sana, ni ngoma tu ya vibe na vitu vingine kama hivyo. So nimeizungumzia hiyo issue na kuna makala kibao zimetoka huko mitandaoni, nimezisoma katika video iliyopita. Kama ulisoma basi utakuwa unajua kabisa hapa nini nazungumzia. Sasa kutokana na hizo makala na vitu vingine kama hivyo, basi Mose Iyobo ameibuka na kutoa ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba kama unataka mziki mzuri kasikilize kwaya, sie tunatoa hit. Ameandika hivyo kwamba kama mnataka mziki mzuri mkasikilize kwaya, wao wanatoa hit. Kwa hiyo it means kwamba wanajua kabisa kwamba mziki wao sio mzuri, lakini kama wewe unapenda mziki mzuri unaweza ukaenda kusikiliza kwaya, lakini wao vitu wanavyoviimba ni hit song ambavyo yani wanadai kwamba ndo vitu ambavyo watu sasa hivi wanavihitaji, na ndio maana ngoma ile ya Diamond Platnumz Unachezaje iko vile, japokuwa imepata negative criticisms nyingi, lakini ndo hivyo mambo yalivyo. Lakini kama kuna watu pia vile vile wamezungumza kitu ambacho ni point kwamba kwa upande wa Diamond huwaga anaimba vitu ambavyo viko serious, haviendani na yeye akiwa kama msanii mkubwa hapa Tanzania, lakini still huwaga akija akitoa video huwaga anafanya vitu vizuri, yani kwamba ile ngoma ukija ukiangalia video yake, video inakuwa kali sana, na mwisho wa siku ngoma inaishia kuwa trending au inakuwa big, big song, yani inakuwa hit song moja kwa moja. So watu wanasikilizia video kwa sasa, lakini kwa upande wa audio watu wengi sana wamecriticize na kudai kwamba haikuwa audio au haikuwa ule pale Unachezaje sio wimbo mzuri kwa hadhi ya Diamond Platnumz. So Mose Iyobo bwana amekuja kumtetea akidai kwamba kama watu wanasema kwamba ule wimbo sio mzuri, na kama wanapenda wimbo mzuri, nyimbo nzuri au mziki mzuri wakasikilize kwaya. Sasa akuishia hapo, Mose akaendelea kusema kwamba mgeukie jirani yako muulize kwani unachezaje? Ameandika hivyo Mose Iyobo. Sasa hii bwana ni kwamba imesambaa balaa. Hii posti ya Mose Iyobo bwana huko mitandaoni ni kwamba imesambaa katika kila page ambayo unayopita bwana unakutana na hiyo posti. Kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba kutoka kwenye Insta story ya Mose Iyobo ameandika kama unataka mziki mzuri kasikilize kwaya. Ameandika hivyo Mose Iyobo katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kutoka kwa ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Unachezaje. Lakini sio hiyo tu, kuna page nyingine hapa amesema bwana kutoka Instagram, haya ni maoni ya dancer maarufu nchini mwanamuziki Diamond Platnumz na member wa WCB Mose Iyobo. Ameandika hivyo. Lakini sasa ukija katika page za udaku sasa Juma Lokole amepost afa akaweka emoji nyingi sana za kucheka, and then kuna page nyingine hapa ya Nicky wameandika kwa bwana huu mwandiko mbona ni wa Diamond, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa, watu wengi sana wamechekeshwa na kitu ambacho amekisema Mose Iyobo. Lakini kuna jamaa hapa anaitwa Suma ameandika bwana Mose Iyobo arusha jiwe gizani, dancer wa Diamond Platnumz Mose Iyobo arusha jiwe gizani kwa kusema kwamba kama unataka muziki mzuri kasikilize kwaya. Ametoa kauli hiyo baada ya wimbo wa Diamond Platnumz unaoitwa Kupondwa na mashabiki kuwa ni wimbo mbaya na mbovu. Bwana, so hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Sasa ukija kwenye upande wa comment, sasa hapo ndipo vita ilipo. Watu wamekuja kuweka maoni yao mazito mazito, yani watu wametumia maneno mazito mazito, madongo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kuna watu ambao wamesupport hiyo issue ambayo amezungumza Mose Iyobo. Kwa mfano kuna mtu ambaye anaitwa Dani Eudia ameandika kwamba bwana, huu wa uso mzito kama mchuzi wa dengo ana mbwembwe. Amesema kwamba huyu jamaa mwenye uso mzito kama mchuzi wa dengo ana mbwembwe. Kuna mtu mwingine amesema bwana, kwa hiyo kakopi au ameuliza hivyo, anaitwa Nashma Zanzibar. Kuna jamaa mwingine hapa anakwenda kwa jina la Irene, huyu ni bidada anaitwa Irene Pendo Katuma ameandika kwamba bwana, nyimbo mbovu sana na ndio maana napenda sana mziki wa Alikiba. Kuna jamaa hapa anasema bwana, hivi umekosea picha nyingine hadi umekosa picha nyingine hadi umeweka hii, ameuliza hivyo. Kuna picha fulani vya Mose Iyobo imesambaa sana alongside na hiyo caption ambayo ameandika pale Insta story. Kuna jamaa hapa anaitwa Giovanni amesema kwamba bwana, kwani Idi Amini anajikuta nani? Ameuliza hivyo na akiwa anamaanisha kwamba huyu jamaa bwana amefanana na Idi Amin, yani Mose Iyobo kafanana na Idi Amin. Kuna mtu hapa anaitwa Mambure Melakani 96 amesema kwamba bwana, hamna kitu, ngoma mbovu sana, tuweke ushabiki pembeni. Amesema hivyo. Huyu unaonekana huyu ni shabiki wa WCB, lakini anasema kwamba ngoma ni mbovu akiweka ushabiki pembeni. Kuna jamaa mwingine anasema bwana, kumbe wanafahamu kuwa ngoma ni mbaya. Huyu anaitwa Nande Girl SA ameandika hivyo. Of course kama nilivyosema kwamba hii post ya Mose Iyobo ni kama vile imeconfirm kwamba ngoma ya Diamond ni mbaya, na amesema kwamba kama ile ni mbaya basi watu wakasikilize kwaya ambao ndio mziki mzuri. Kuna jamaa mwingine amesema bwana, ila we jamaa una vituko sana. Kuna jamaa anasema bwana, hamna kitu hapo, nikajikaza tu, aibu tupu anasikia. Wanaitwa Ndus Ami ameandika hivyo. Kuna jamaa mwingine anaitwa Peace Kiumbe anasema kwamba bwana, hakuna cha hiti wala nini, hii ni nyeusi ieleweke, nyimbo ni mbovu, huyu jamaa aache tu mziki. Kuna jamaa mwingine amesema, huyu hapa anaitwa Mohamed Dali 1584 amesema kwamba bwana, kiukweli hapo hakuna mziki, nasikia makopo tu. So hizo ndo comment. Kiukweli bwana, comment ni nyingi na nyingi sana, ziko harsh, lakini all in all watu bwana hao ndo wadau wenyewe wa Bongo Flava wametoa maoni yao kuhusiana na kitu ambacho wamekiona kutoka kwa ngoma mpya ya Diamond Platnumz Unachezaje. Lakini sio lazima kukubaliana nao au kuwapinga. Unaweza nawe pia ukaweka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.